Wajomba, habari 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 mjomba. Tuliongea mengi sana sana, tuliongea athari za machafuko, athari za vita, vile vile tulijaribu kudiscuss kwamba ndugu zetu, majirani zetu wanatuchochea, lakini hawapendi mema yetu. Nadhani kila mtu amejionea yeye mwenyewe machafuko ya vita, mambo yalikuwa au yamekuwa hadi sasa hivi ni magumu sana. Chakula kimekuwa cha shida, gharama ya mafuta imepanda for just few days, siku chache tu. Maisha yamekuwa magumu kabisa, usafiri umekuwa wa shida, eh? Wanaume tumekuwa tunashinda nyumbani, hadi wengine tumeanza kuonekana vipaji vyetu vya kupika, kwamba mkeo alikuwa anajua kupika hujui, kumbe kupika unajua. Tumekuwa tunafanya kazi za nyumbani, tumejifunza mambo mengi by the way, lakini kwangu mimi kikubwa tulichojifunza kwangu mimi, tuanze kujifunza jinsi ya kuhifadhi hela, kuhifadhi hela. Tuanze kujifunza jinsi ya kuhifadhi chakula ndani. Hauwezi kujua nini kinaweza kutokea muda wowote na saa yoyote. Kwa hiyo kikubwa, wajomba, tuanze kuona tunaishi ishi vipi in case matatizo yakitokea. Tuanze kujifunza kufanya kazi kwa juhudi ili tupate hela tuweze nyingine kuihifadhi ndani, nyingine kula na nyingine kuanza kuinvest. Hali hii imetufundisha mengi sana. Turudi tuanze kulijenga taifa. Tulipokosea Mungu atatusamehe, na lolote lilotokea tunaufunga ukurasa, tunaufungua ukurasa mpya. Wawekezaji karibuni, watalii karibuni. Mungu ibariki Tanzania, amen.